Wabariki. Basi unaweza ukafunika macho wakati naombea neno la Mungu. Wakati Mungu anapoenda kusema na sisi, tuna muda mzuri kabisa ambao Mungu anaenda kutuhudumia. Funika macho tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu, asante tena kwa ajili ya siku njema, siku ya leo. Tuko mbele zako tukijua bila uwepo wako, bila nguvu zako hatuwezi. Bila wewe kutugusa na bila wewe kutusaidia hatutaweza kamwe. Sema nasi Bwana katika kanisa hili, nasema na kila mmoja atakayekuwa anasikia mahubiri haya katika mitandao ya kijamii. Bwana Yesu, umguse kama ambavyo unatugusa sisi wakati na sahihi. Na Bwana anaposikia katika sahihi anayosikia, neema yako Mungu ikawe juu yake. Maana hakika Bwana ni mwaminifu na mtoshelevu. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen. Amen. Leo tunahitimisha semina yetu na tulikuwa na somo linalosema Trusting God. Trusting God. Kumwamini Mungu. Somo letu ni kumwamini Mungu, trusting God. Mungu anataka umwamini, na maisha yako yamejengwa katika msingi wa imani. Maisha yako kama mwamini hayajajengwa katika msingi mwingine. Msingi ambao umejengewa maisha yako ni msingi unaitwa msingi wa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika imani lazima ujue kabisa kwamba Mungu amekuita kutembea na hiyo kitu inaitwa imani. Kwa hiyo mwamini, kuna wakati ambapo maisha yake hayabadiliki kwa sababu amekosa mfumo sahihi wa maisha yake. Na mfumo sahihi wa maisha ya mwamini ni maisha ya imani. Kwa hiyo msingi wako umejengwa kwenye imani, kama vile msingi wa kanisa ulivyojengwa juu ya Kristo. Na wewe umejengwa katika imani ndani ya Kristo. Kwa hiyo kumwamini Kristo hakuwezi kutosha kubadilisha maisha, lakini maisha ya mwamini yanabadilishwa na imani anayokuwa nayo ndani ya moyo wake. Kwa hiyo kuna matokeo ya maisha utayapata kwa sababu tu unamwamini Mungu. Kwa hiyo Mungu anataka, sio kwamba anakuomba, anataka umwamini. Tuliona kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 38. Anasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. Kwa hiyo Mungu anaposema hili neno anamaanisha kwamba kila mwenye haki ambaye amempokea Kristo awe Bwana na Mwokozi wake, njia yake na msingi wake wa maisha upo katika kumwamini Mungu. Kwa hiyo imani si tu kuona Mungu yupo, hapana. Imani na ni kuwa na uhakika wa yale mambo yanayotarajiwa. Unakuwa na uhakika wa kesho, unakuwa na uhakika wa sauti ya Mungu, unakuwa na uhakika wa ile ahadi ambayo Mungu amekupatia, kwa sababu Mungu kabla hajakupa chochote anatanguliza ahadi. Anasema nitakubariki. Haleluya pendwa, nitakuongeza, nitakuzidisha, nitakufanya taifa, nitakupa jina jema, nitakupa jina la sifa. Kwa zile ahadi ili zitokee, lazima ujue zinatokea kwa njia ya imani. Kwa hiyo tunatembea na agano linaitwa agano la imani. Agano la imani. Kwa hiyo imani ikikosekana kwa mwamini, yule mwamini anakuwa ni mtumwa. Habakuki 2 mstari wa 4c anasema, lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake. Kwa hiyo utaona jinsi ambavyo msingi wa maisha upo kwenye imani. Kwa hiyo mwenye haki anaishi kwa imani yake. Kwa hiyo lazima ndani yako iwepo imani. Na ndio maana Yesu wakati anawaponya watu, Yesu wakati anawasaidia watu, alikuwa akiwaambia kwa habari ya imani yako imekuponya, imekupa, upokee sawa sawa na unavyoamini. Sio kwamba kwa kadri unavyoamini pokea. Kwa kadri unavyoamini pokea. Kwa kuna maisha utapokea kwa sababu unaamini yale maisha. Unaamini yale maisha. Kwa waamini tumekuwa ni watu ambao tunaishi kwenye kunungunika, ananungunika, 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 lakini ajui ya kwamba kitu kinachomfanya akose yale anayomfanya anungunike ni kukosa kitu kinachoitwa imani. Kwa hiyo ndio kitu kifuatacho, imani ni mfumo wa maisha yetu, is a system of our life. So tunaongelea kitu ambacho ni mfumo, is a system. Bwana Yesu asifiwe sana. Is a system. Kwa hiyo imani ndani yake kuna mambo makubwa sana ambayo lazima kila mmoja afahamu. Na leo Mungu anakuonyesha vitu ambavyo inatakiwa uvijue kwa habari ya kitu kinachoitwa imani. Kwa hiyo umeitwa kuishi kwa imani.
Na kuishi kwa imani ni kuishi kwa matumaini ya mambo yasiyoonekana bado. Kwa unaishi kwa kutumaini vile ambavyo huvioni. Ndio maana kila mmoja aliyefika juu kuna siku aliona pala alipofika. Aliona kula anakokwenda, aliona kula anakotakiwa aende, aliona kula ambapo anatakiwa afike. Kwa na wewe lazima kuna sehemu Mungu anataka upaone leo kabla hujaweza kufika kula ambako anataka uweze kufika. Nini maana ya imani? Waebrania 11:1. Waebrania 11:1 anasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Hiyo ndio tafasiri kamili ya imani, ni kuwa na hakika ya mambo yanayotarajiwa. Kwa anaposema mwenye haki ataishi kwa imani, maana yake mwenye haki ataishi kwa mambo yanayotarajiwa. Umekosa matarajio. Bwana asifiwe sana. Yaani matarajio ndio kitu ambacho kinakufanya uendelee kupigika, uendelee kuishi maisha ambayo ni ya kutokuwa na utele katika maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu hamna sehemu unayokwenda na unayoelekea. Na ukiishi hivyo bila kuwa na mwelekeo, manake unaishi maisha ambayo siku moja utaporomoka ukiwa unajiona. Kwa imani ni nini? Ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa kuna vitu ambavyo huvioni lakini lazima uvione katika ulimwengu wa roho. Na Mungu anampenda sana mtu ambaye anaona mambo katika ulimwengu wa roho. Haleluya, wapendwa katika Bwana. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Kwa nini leo tuna watu hawana matokeo? Ni kwa sababu hawakuyaona maisha. Na kwa sababu hawakuyaona maisha, hawakuwa na muda wa kulipa gharama kuyapata maisha. Kwa walipata matokeo ambayo saizi wanayaishi. Na matokeo ambayo mtu anakuwa anaishi pengine ni majuto. Kwa hiyo Mungu anatamani sana akusaidie wewe ambaye amekuchagua na wewe ambaye amekuita uweze kuwa mtu ambaye unatembea katika imani. Chanzo cha imani. Nini chanzo cha imani? Warumi 10:17. Warumi 10:17 anasema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo chanzo cha imani ni kusikia. Mungu akiwa anasema, Mungu akiwa anakuambia, kama ambavyo saizi anakuambia. Mungu anasema wakati mwingine mambo ambayo ni dhaifu, lakini katika udhaifu wa sauti ya Mungu kuna nguvu kubwa sana kwenye ile sauti yake. Kwa Mungu wakati mwingine analeta jambo ambalo unaliona ni kama jambo la kinyonge sana. Anakuambia kwa habari ya kuwa mtu mkuu, anakuambia kwa habari ya kuja kuwa mtu fulani, anakuambia kwa habari ya kuja kuwa na kampuni, lakini ukiangalia unadharau ile sauti, kama Sarai ambavyo alidharau. Mungu anamwambia panapo majira ya mwakani utapakata mtoto, yeye anacheka kwa sababu hakuamini kila ambacho Mungu alikuwa anasema naye. Bila imani huwezi kumpendeza Mungu. Kwa hauwezi kabisa kumpendeza Mungu ukiwa hauna kitu kinachoitwa imani. Waebrania 11:6. Waebrania 11:6 anasema lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwa hiyo pasipo imani anasema haiwezekani kumpendeza. Kwa hiyo Waebrania 10 tuliyosoma 38 anasema basi mwenye haki ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha. Sasa roho ya Mungu inapokosa furaha, manake haujampendeza Mungu. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja eh? Kwa mtu ambaye hajampendeza Mungu, manake Mungu hajamfurahia. Kwa hiyo hawezi kumfurahisha Mungu nje ya kuwa na imani. Nje ya kuwa na imani. Unaweza ukawa mwombaji, unaweza ukawa msoma neno, unaweza ukawa mtu wa ibada, lakini ndani yako kukijaa masito, unasasita kwa habari ya kile Mungu anasema, Mungu hakufurahii, kwa sababu Mungu anataka utembee kwa imani, si kwa kuona. Pana, tunatembea kwa kuamini.
Haleluya wapendwa. Wakorintho wanatuambia maana tunaishi kwa imani, si kwa kuona. Tunatembea kwa imani, si kwa kuona. Kwa hiyo wengi sana wanatamani waishi maisha ambayo ni ya kuona matokeo. Na Yesu anamwambia Tomaso, kwa sababu Tomaso alikuwa hajaamini ya kwamba Yesu amekwisha fufuka na amewatokea wanafunzi. Kwa anapomtokea Yesu anamwambia unaamini kwa sababu umeona. Kwani kwa sababu Tomaso wakati huo ameona mikono ambayo mikono ile ina alama ya misumari, ameona ubavu ambao ubavu ule una alama ya mkuki. Kwa hiyo Yesu anamwambia yu heri ambaye hajaona akaamini. Kwa hiyo kuna mambo unahangaika kwenye akili yako ni kwa sababu tu majibu nayo ndani yako na hauamini kama una majibu. Imani tumesema ni mfumo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni mfumo ambao kwa sababu tuna ufalme ndani yetu, ufalme hauko nje yetu. Kwa sababu ufalme wa Mungu hauko mbinguni, Yesu alisema ufalme uko ndani. Kwa hiyo kama tuna ufalme ndani yetu, maana yake tuna kila kinachotakiwa kutuwezesha kwenye maisha yetu. Na ili kifanye kazi ambacho tunacho lazima tuamini. Haleluya! Mpe Yesu makofi. Imani. Haleluya wapendwa. Imani ukiikosa huwezi mpendeza Mungu. Amina. Ukiikosa imani huwezi mpendeza Mungu. Na ni kwa nini huwezi mpendeza Mungu? Kwa sababu Mungu yeye ni Mungu ambaye haonekani katika maisha yetu. Ni Mungu ambaye huwezi mgusa, huwezi muona, huwezi mkamata, huwezi kufanya chochote. Kwa anatamani sana utembee kwa namna hiyo, kama ambavyo uko ibadani kwa sababu naamini Mungu yupo, ndivyo ambavyo inatakiwa uyaamini maisha yako kwamba yana Mungu kabla hata hujafikia yale maisha yako. Andika jambo lifuatalo. Mungu ana tabia ya kukuhubiri mema kabla hayajatokea. Anakufundisha mema, anakuhubiri mema kabla yale mema hayajatokea, anakuambia. Isaya 42:9. Isaya 42:9. Anasema, tazama mambo ya kwanza yamekuwa, nami nayahubiri mambo mapya, kabla hayajatokea na wapasheni habari yake. Tarudia, tazama mambo ya kwanza yamekuwa, maana yake yamefanyika, yametokea. Anasema nami nayahubiri mambo mapya, kabla hayajatokea na wapasha habari yake. Kwa hiyo Mungu anapokuhubiri habari ya mafanikio, habari ya maongezeko, habari ya kutoka hatua kwenda hatua, ni jambo jipya anayokuhubiri. Kwa kuna mambo umepitia, kuna mambo umeyaona, kuna mambo umeyashuhudia, lakini yale mambo ni mambo ya kale, yamepita. Kuna mambo mapya Bwana anakuhubiri, nayo ni mafanikio ya maisha yako. Mafanikio yanatanguliwa na mahubiri. Habari njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukikosa habari njema umekosa matumaini, umekosa mbegu ya mema. Kwa hiyo Mungu anakuona ni mtu mwenye kufanikiwa kwa sababu amelipa gharama ya mafanikio yako, lakini kabla hajakupa mafanikio anakuhubiri mafanikio. Jambo jingine, Mungu ana tabia ya kuyataja mambo yajayo kana kwamba yametokea tayari. Ana tabia ya kuyasema mambo yanayokuja kana kwamba tayari yametokea. Kitabu cha Warumi 4:17. Warumi 4:17 anasema hivi, kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele zake yeye aliyemwamini, yaani Mungu mwenye kuwahuisha wafu, ayatajaye yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Kwa tuna Mungu ambaye anataja yale ambayo hayajakuwako bado kana kwamba yamekuwako. Kwa hiyo Mungu anapokuhubiri ukubwa anauona kana kwamba upo saizi. Bwana asifiwe sana. Akili zetu sio sawa za Mungu. Akili yako inaangalia ulivyo, unaangalia hali yako halisi, unaangalia mambo yanayokusumbua katika uhalisia, unaangalia level ya elimu yako. Lakini Mungu anapokuhubiri angalia level ya elimu.
Anachoangalia ni kile alichokuumbia na ni kile ambacho amekuahidia. Haleluya wapendwa. Kwa hiyo Mungu anakushuhudia ukuu kabla ukuu haujatokea. Yaani kabla ukuu haujatokea anakushuhudia ukuu. Na Mungu anakuahidi baraka kabla baraka hazijaza kwenye maisha yako. Yaani hujapokea zile baraka, lakini Mungu anaahidi kukubariki. Na Mungu anaahidi mbingu, amekuahidi mbingu, utaenda mbingu, lakini mbingu bado hujaingia. Lakini lazima atangulie kusema na wewe habari zake. Haleluya wapendwa katika Bwana. Kwa kuna habari za mbingu tunaenda kuingia. Kwa kuna habari pia ya maisha yako ambayo Mungu anakuandaa kwayo ili uende kuyamiliki hayo maisha. Haleluya. Tuko pamoja. Mimi natamani uelewe kile Mungu anachotaka uweze kukifahamu. Kitabu kile cha Isaya 40 mstari wa 10. Hapa andika, imani ndio tiba pekee ya hofu. Hofu ndio mlango wa adui anaotumia katika utendaji wake, lakini tiba pekee yake ya hofu ni kitu kinachoitwa imani. Isaya 41 mstari wa 10. Isaya 41 mstari wa 10. Kila mmoja afungue hapo. Isaya 41 mstari wa 10. Anasema, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu. Anasema naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Kwa hiyo Mungu ana tabia ya kukwambia habari ya kuondoa hofu. Lakini unapoondoa hofu lazima kiwepo kitu kinachoitwa imani katika maisha yako. Haleluya wapendwa. Tuko pamoja? Ehe. Kwa hiyo kushindwa kwako kunatokana na wasiwasi, kunatokana na hofu, kunatokana na mashaka, kunatokana na mambo ambayo Mungu mwenyewe anayajua kwamba alipokuwa na kuumba kuna vitu viko ndani yako. Kitabu kile cha Mathayo Mtakatifu, kabla sijaanza kuhubiri somo letu, andika haya maandiko yatakusaidia. Mathayo Mtakatifu 14 mstari ule wa 30 mpaka ule wa 31. Biblia inasema, lakini alipoona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Huyo anaongelewa ni Petro. Petro ambaye amemwomba Yesu atembee juu ya maji na Yesu kamruhusu. Yesu kamruhusu. Sasa Yesu anaona kushindwa kwa Petro si kana kwamba Mungu hawezi. Lakini kilichomsababisha ashindwe ni hofu. Na hofu ni mashaka. Na matokeo ya hicho kitu ni kwamba imani haipo. Yaani ule uhakika ule kufanya atembee juu ya maji umekwisha kuondoka. Umekwisha kuondoka. Kuna mambo mengi leo unaanzisha na baada ya kusukwasukwa yale mambo unaona hofu, unaona mashaka. Kuna mtu alikuja chuo kwa imani kabisa, lakini anapofika juma la mwisho la usajili, ya kwamba usajili unaenda kufungwa na hana ada, ile hofu inaingia na mtu anabeba mabegi anaondoka zake. Lakini Mungu anataka uvumilie. Anasema mwenye kuvumilia hadi mwisho ndio anayefanyaje? Ndiye anayeokoka. Haleluya wapendwa katika Bwana. Kwa hiyo maisha yako yamejengwa katika imani, na unapokosa imani umekosa matokeo ya maisha yako. Wengi tunakosa matokeo ya maisha kwa sababu ya kukosa kitu kinaitwa imani. Kwa hiyo Mungu anataka umwamini. Haleluya. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Jambo la kwanza, andika. Pointi ya kwanza sasa tunaanza somo letu rasmi. Pointi ya kwanza ambayo Mungu anataka kwambie, anataka umwamini Mungu wakati mawimbi yanapokuwa mazito. Wakati mawimbi katika maisha yako yanapokuwa mazito, yale mawimbi yanasukasuka, lazima umwamini Kristo. Kwa sababu mawimbi yatakuandama, mateso yatakuandama, matatizo yatakuandama, changamoto zitakuandama, lakini katika changamoto zako ubaki unamwamini Mungu.
Haleluya wapendwa. Kwa hiyo Petro anaona mawimbi. Hebu tusome kitabu cha Luka sura ya 8 mstari wa 23 hadi ule mstari wa 25. Inasema, nao walipokuwa wakienda alilala usingizi. Ikashuka tufani kuu juu ya ziwa, chombo kikaanza kujaa maji, wakawa katika hatari. Wakamwendea wakamwambia wakisema, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia. Akaamka akaukemea upepo na msukosuko wa maji, vikakoma, kukawa shwari. Akawaambia, imani yenu iko wapi? Wakaogopa, wakamaka, wakisema wao kwa wao, ni nani huyu basi hata amuru pepo na maji navyo vyamtii? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna wakati wa mawimbi katika maisha, lakini ule wakati wa mawimbi yanapokuja, lazima muamini abaki na baba yake. Amina wapendwa katika Bwana. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mambo kwenye maisha yako ambayo unapokutana na mawimbi unaweza ukayaacha. Kuna watu ambao wameacha biashara ambazo Mungu aliwaitia, wameacha kazi ambazo Mungu aliwaitia, wameacha huduma ambazo Mungu aliwaitia, lakini hofu ilikuwa ni mawimbi mazito. Mawimbi mazito. Kwa hiyo mawimbi yanapokuja lazima ubaki ukimwamini Mungu. Kwa Yesu anawauliza wanafunzi wake, imani yenu iko wapi? Haleluya wapendwa. Uhakika wenu wa kufika mwisho wa safari uko wapi? Uhakika wenu wa kufika mnakokwenda uko wapi? Uhakika wenu wa kumiliki mnayoyaomba uko wapi? Uhakika wenu wa kumiliki mnayoyawaza uko wapi? Uhakika wenu wa kuyamiliki yale ambayo mnayaona uko wapi? Kwa Mungu anataka ubaki ukiishi kwa imani. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kazi ya imani huwa ni nini? Kazi ya imani huwa ni kukutia nguvu. Imani inapokuwepo inakutia nguvu, inahuisha ile hali ya kushindwa kwako, inakupa neema mpya, inakupa mwanzo mpya, inakupa hali mpya ya matumaini, inakupa hali mpya ya mwendelezo wa maisha yako katika kila ambacho kinakutabisha. Kwa hiyo imani inakupa kutiwa nguvu. Warumi 4:20. Warumi 4:20. Anasema, lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu. Sasa huyu alikuwa ni baba yetu Ibrahim, baba wa imani. Huyu mtu alikuwa ameahidiwa ahadi kubwa. Ukisoma hiyo Warumi 4 utaona zile ahadi alizokuwa ameahidiwa ni ahadi kubwa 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 kubwa, na umri wake ulikuwa umepita. Lakini katika umri wake huyu mtu wa Mungu anatuambia Mungu jambo ambalo Ibrahim liliweza kumpa yale matokeo ile imani. Anasema lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu. Haleluya wapendwa. Haleluya. Kuna mambo unayakosa kwa sababu ya kukosa imani, lakini imani ikiwepo inakutia nguvu wakati wa mawimbi, wakati wa misukosuko, wakati wa taabu, wakati wa dhoruba. Na mawimbi kwenye maisha yapo, yatakukokota. Unakuta nani kwenye moyo wako kuna mashaka. Itawezekana, nitaweza, nitaona, nitapata. Kwa yale mambo yote yanakabiliwa na kitu kinachoitwa imani. Imani. Haleluya. Mstari wa 21 anasema, huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi. Mungu amekuahidia makubwa. Haleluya wapendwa katika Bwana. Na kuna wakati ambapo ukiwa unatembea unajiona hivyo, na kuna wakati ambapo ukiwa umelala unajiona hivyo, lakini hautaweza kuyapata yale makubwa kama imani haitakuwepo kukutia nguvu wakati wa mawimbi mazito. Hebu nikuulize kitu, unaona nini mbele yako unapotazama leo kwenye maisha yako? Mambo gani unayoyaendea? Kwa sababu hakuna maana ya kuihubiri imani bila kujua mchakato wa imani. Imani lazima uone sehemu unakokwenda, uone sehemu unayoelekea. Kwa hiyo wewe kama mwamini unaona nini mbele yako? Kuna mahali gani unaelekea? Kuna wapi unakwenda? Kuna maisha gani unaendea? Ama unaishi ili mradi jua lizame? Ukiona unaishi ili mradi jua lizame, hiyo ni hasara kubwa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Usitazamia kwamba kuna maisha utayapata, utapata maisha ya watu wote ambao wanaishi kwa bahati nasibu, kwamba litokee ama lisitokee, vyote ni mpango wa Mungu. Mapenzi yake Mungu yametimia, lakini si kweli kwamba mapenzi ya Mungu huwa yanatimia katika namna hizo za maisha yetu. Haleluya. Tuko pamoja? Nani anaelewa? Nani haelewi? Wote mnaelewa? Basi mpeni Yesu makofi. Jambo la pili, andika: mwamini Mungu unapokosa pa kukimbilia. Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 15 mpaka ule mstari wa 16. Wafalme wa Pili sura ya 6 15 mpaka ule mstari wa 16. Anasema hivi: hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyaje? Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Kwa ile neno akamwambia usiogope, maana yake akamwambia uwe na imani. Haleluya, pendwa katika Bwana. Kwa hiyo wakati unapoona majeshi, wakati unaona mambo mazito na hauna pa kukimbilia, lazima wakati ule imani yako iwepo kwa Mungu. Kwa hiyo katika maisha yako kuna mapito utapita, lakini lazima ubaki ukimwamini Mungu, maana mwenye haki anaishi kwa imani, si kwa kuona yanayotokea. Haleluya pendwa, imani lazima iwepo moyoni, na imani inapokosekana moyoni, hauna unachopata, hauna unachopokea, hauna ambacho utakuwa unasema katika hili nalimuona Bwana. Anasema katika hili nalimuona Bwana, ndani yake palikuwa na amani, palikuwa na imani, palikuwa na matumaini. Kwa hiyo umeitwa kuishi kwa imani. Kwa hiyo leo tunapoongea kwa habari ya kumwamini Mungu, lazima ujue kumwamini Mungu ni mfumo wa maisha yako. Mfumo kamili lazima uwepo katika ule mfumo wa imani. Mambo yanapotokea kukuliza, mambo yanapotokea ya kutatanisha, mambo yanapotokea ambayo hauwezi kuyamudu kwa nguvu zako, lazima ujue yuko Bwana. Haleluya pendwa, yuko Mungu ambaye ana uwezo wa kukusaidia. Mungu anataka ione imani, aone imani ndani yako. Kitabu cha Mathayo 15:28. Mathayo 15:28 anasema, ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile. Sasa tukiangalia ile andiko la huyu mama, huyu mwanamke Mkananayo, ambaye yeye alikuwa na changamoto, anatafuta uzima wa mwanaye, anamwendea Yesu, anamsihi mwanaye aweze kumponya. Yesu anamkatisha tamaa. Utaona hapo anamkatisha tamaa, lakini huyu mwanamke anazidi kung'ang'ania. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu anakiona, kuna jambo analitaka. Kwa hiyo Yesu anamwambia na iwe kwako kama utakavyo. Leo hii Mungu angeshuka akakwambia na iwe kwako kama ambavyo nataka, nakwambia ungekula hasara, kwa sababu ndani yako hakuna chochote unachokitaka. Unaona maisha ambayo hayana mashiko, ndio maisha ambayo wengi tunaishi, hayana mashiko, hayana matarajio. Hata mtu akija akwambia leo, Bwana, unataka nikupe shilingi ngapi kwa kitu unachokiwaza? Unamwambia nipe muda nitafakari. Kwa imani kuna mambo ambayo yanamshurutisha, yanamshughulisha, na yuko anayaandika kila siku. Tamani nipate kiasi hiki cha fedha kinisaidie katika hili, natamani nipate kiasi hiki cha fedha kinisaidie katika lile, natamani kununua hiki, natamani kuanzisha hiki. Kwa hiyo yale yakijaa katika moyo wako yanakufanya usitulie. Lakini mioyo yetu imelizika na hali ya kawaida ya maisha. Kwa mtu anakuwa anatembea katika ile kawaida, anaongozwa na wingu la kawaida, na wakati mwingine kukaa katika maisha ya kuridhika, kwa sababu jamii inayokuzunguka na watu wanaokuzunguka ni wa kawaida kama wewe, na wakati mwingine umewapiga hatua moja mbele.
Inakufanya utosheke. Lakini Mungu amekuitia mambo makubwa kuliko ulionayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amekuitia vitu vikubwa kuliko unavyoviona, kuliko ambavyo leo unaviona ni vya maana. Hapana, kuna mahali Mungu anakuitia, na mahali pale ambapo Mungu anakuitia anataka upafike kwa njia inayoitwa imani. Haleluya, wapendwa katika Bwana. Imani ukupa yale ambayo yamekosa majibu kwenye maisha yako. Haleluya. Tuko pamoja? Ehe. Tusome kitabu kile cha Zaburi. Zaburi 18 mstari wa 18. Anasema, walinikabili siku ya msiba wangu, lakini Bwana alikuwa tegemeo langu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa huyu mtu wa Mungu siku ya msiba wake walimkabili. Maanake siku ambayo hana pa kukimbilia, watu wakamkabili, lakini Mungu akawa tegemeo lake. Kwa hiyo Mungu lazima awe tegemeo lako katika maisha yako, katika mambo yako, katika maono yako, katika yale ambayo unaona Mungu ndiye anatakiwa akusaidie. Mungu anatakiwa awe tegemeo, awe kimbilio, awe msaada wako. Kwa hiyo katika haya mambo lazima ujue Mungu anahitaji umwamini. Haleluya wapendwa. Kuna majira kwenye maisha yako utapita ambayo hauwezi kabisa kujitetea, lakini pamoja na hayo lazima ubaki ukimwamini baba yako, ukijua huyu baba aliyeniita ana uwezo wa kunisaidia katika mazingira ambayo siwezi kujitetea. Haleluya wapendwa. Kwa hiyo Mungu anataka akusaidie, akuwezeshe, akutokee, akupiganie, akuinue, lakini anapoiona imani anakuta haiwezi ikawa imani yenye mashiko. Anaona mashaka, anaona mtu anajipambanisha na hali yake, anasema ninaweza kweli, nitaweza kweli, nitafika kweli. Lakini imani natuambiaje? Imani ni kuwa na hakika ya mambo yanayotarajiwa. Lazima unapotarajia jambo ujue kwamba Bwana anasimama, na ndani yako wewe shujaa useme pamoja na hili ninajua Bwana anasimama, pamoja na kile ninajua Bwana anasimama. Huyo ndiye Mungu anayemtafuta aweze kumsaidia. Haleluya wapendwa. Wewe unaumia kwa sababu haujui Mungu ni nani. Haujui Mungu ni nani. Unaumia. Na unajua ukisafiri bila kujua ya kwamba imani ndio maisha yetu, ukaenda ukaendelea, ukaenda ukaendelea, mwisho wa siku kule unakokwenda, kwa sababu ulikuwa unaenda gizani. Giza inapokuwa totoro ni unaposhtuka. Mtu anashtuka, anaanza kupambana sasa, lakini anapambana is too late. Majira yamepita, wakati umepita, kila ambacho Mungu alitazamia msaidie mtu kimeshapita kupita. Kwa hiyo Mungu anataka sana uishi kwa imani. Amina wapendwa katika Bwana, uishi kwa imani. Kwani kwa sababu imani ndiyo mfumo wa maisha yako. Kwa unapoongelea maisha yako, maisha ya baraka yako, maisha ya mafanikio yako, maisha ya kuinuliwa kwako, hauwezi ukayatenga na kitu kinaitwa imani. Lazima uishi kwa kuamini. Ishi kwa kuamini. Ishi kwa kuamini. Na Mungu anataka uishi kwa kuamini ili akufurahishe kwenye siku zako za usoni. Unaweza simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Imani ni maisha. Unapokosa imani unakuwa umekosa maisha. Kwa sababu Mungu anayekuita amekuita kwa njia ya imani. Amekuita uishi kama mtu ambaye anatembea na uhakika lakini hana anachokiona. Anakiri uhakika lakini hana anachokiona. Kwa hiyo wakati huo, wakati mwingine unakuwa hauna majibu ya kila ambacho unakiamini, lakini Mungu anataka umwamini. Unaweza ukafunika macho yako. Wakati huu hebu yatafakari maisha yako. Tafakari maisha yako ya ndani. Tunapoenda kuhitimisha maombi yetu, hebu tafakari. Chukua muda utafakari maisha yako. Kina cha kile unachokitaka. Na ukijikuta huna chochote ndani yako, wewe bado hujakamilika. Kuna vitu umekosa, kuna mambo umeyakosa, kuna mambo umeyakosa, kuna mambo umeyakosa. Kwa hiyo kila mmoja lazima awe na jambo linalomsibu, awe na kitu kinachomliza, awe na kitu kinachomwazisha, awe na kitu kinachomuumiza. Lakini katika hicho Bwana atakutoa kwa njia ya imani.
Imani inahitajika kwenye maisha yako. Imani inahitajika kwenye kila kitu chako. Imani inahitajika kwenye kila jambo lako, na Baba yako yuko mahali hapa kukusaidia. Unapoweka tumaini kwake, yeye ndipo anapoanza kubadilisha maisha. Hebu mwamini Mungu aliyekuita. Mwamini Mungu aliyekuita. Unaweza ukawa umezunguka, umetembea huku na huku, umekimbia huku na huku, unatafuta msaada kwenye afya yako, unatafuta msaada kwenye maisha yako, lakini usiamini ya kwamba Mungu hayupo. Hapana, amini ya kwamba yeye aliyekuita yupo na Mungu anakusaidia. Wakati huu tunaenda kuombea maisha yetu. Wewe ombea maisha yako, kwa sababu Mungu yupo kukusaidia. Unapomwita Mungu kwenye maisha yako, yeye anashuka anakusaidia, yeye anashuka anakuwezesha, yeye anashuka anakutetea, yeye anashuka anakuinua, yeye anashuka anakutetea. Hebu nena mbele za Mungu wako. Inua sauti yako wakati huu, inua sauti yako wakati huu, ukimwomba Mungu kwa habari ya maisha yako. Hicho ndicho ambacho tunakiombea siku ya leo. Tunapohitimisha maombi haya, mwambie Bwana, nionekanie katika maisha yangu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa kuwa neema yako ni kubwa. Asante kwa kuwa uweza wako ni mkubwa. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu uliye hai. Asante kwa kuwa wewe peke yako umetuita. Asante kwa kuwa wewe peke yako umetuchagua. Asante kwa kuwa wewe peke yako unatuona. Asante kwa kuwa wewe peke yako ndiye kimbilio. Asante kwa kuwa wewe peke yako ndiye tegemeo. Asante kwa kuwa wewe peke yako ndiye ngome yetu. Asante kwa kuwa wewe peke yako.